Ya kibri imebeba madhambi mengine mabaya ndani yake. Ni dhambi kubwa ambayo imebeba madhambi mengine makubwa ndani yake. Imebeba dhambi ya kujiona, alujub, ijabu almar'i binafsihi, anajiona kwamba yeye ndo bora, watu wengine wote hawa ni nyasi tu, yeye ndo mti. Wanajua nini hawa watu? Imebeba dhambi hili, dhambi la kibri ya mtu kujionesha onesha mbele ya watu, hafanyi jambo ila kujionesha, ria. Hata akimsaidia mtu ulimwengu mzima itajua. Imebeba dhambi ya mtu kupenda sana kusifiwa mbele ya watu, anapenda sana kutajwa, anapenda sana kusifiwa mambo aliyofanya. Ndio unaona hili dhambi la kibri itawapeleka Waislamu wengi sana motoni. Mtume sallam anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi mtu yoyote ambaye ana chembe cha kibri kwenye kifua chake. Chembe Waingereza wanaitafsiri wanasema ni atom. Atom ni kitu ambacho huwezi kuiona kwa macho ya kawaida mpaka utumie microscope, namna ilivyokuwa ndogo ndo uweze kuiona. Sasa ukiwa na kibri kwenye kifua chako ndogo kiasi ambacho haionekani ila kwa microscope kwenye kifua chako, Mtume anasema huwezi kuingia peponi, hauwezi kuonja harufu ya pepo.